Kubali kwamba 1995
Hayo mambo mafuti yanaleta ubaguzi sana. Yanaleta ubaguzi sana.
Sana.
Sasa
Unajua wanataka tugawane tu.
Mnachokifanya nyinyi ni hivi, yaani kwamba nyinyi mnataka liongelewe lililopo sasa hivi tu, kwamba la nyuma lisiongelewe. Mtu mpaka anaongelea kitu cha nyuma inakuja hivi, kama ambapo kuwa nyinyi mna maumivu na wale wanaokuja wakazungumzia lile suala la nyuma, yani kwamba wana maumivu na wao kutokana na yale yaliyotokea, ndio maana wanawapa mfano.
Wewe 1995 ulikuwa na telephone.
Unataka visasi au tuuane?
Ngoja tumuulize 1995 ulikuwa na telephone?
Na nakwambia, na ndio maana na wao wanawapa kama mfano ambao kuwa ulitokezea, ushafahamu?
Ulikuwa una internet? Ulikuwa una TikTok? Dada, nakuuliza mfano 1995 ulikuwa na telephone wewe?
Huyo dada anaonyesha kama ni kisasi eti.
Ulikuwa una internet wewe 1995?
Wewe unaonyesha kama kisasi au?
Ulikuwa una internet? Ulikuwa na TikTok?
Na ndio maana yule aliyeshuka akakuambieni hivi,
Yaani mimi siwezi, wewe hao Wazanzibari
Kwa hiyo
na ndio
wametokea wapi?
mmelipiza,
maana yule
Wazanzibari
kwa hiyo
aliyeshuka
Wanalazimisha vitu ambavyo
ni wafanye
akaambieni
waovyo kabisa hawa.
haviwezekani.
Umenielewa? Na ndio maana yule aliyeshuka
Mnaharibu sifa za Wazanzibari.
wanasema
akaambieni kipindi
Samani,
wanataka wafanye revenge ya.
hicho watu walikuwa wana simu ndogo, ushanielewa?
samani, samani kwanza, samani
Watu
Mnaharibu sifa za Wazanzibari.
Wewe acha ujinga, hiyo sio revenge.
wamekufa
Jamani,
Tatizo mkiambiwa kitu msiseme kwamba Wazanzibari au vipi.
Mnataka mfanye revenge sio?
dada, dada, dada,
Mtu akija hapa atakiwe abaguliwe huyu nani wala huyu nani,
dada, watu
dada,
asibaguliwe huyu Muislamu
wamekufa.
dada,
Kama huna uzuri wa kusema
wala huyu Mkristo, lakini
dada,
usiongee.
yanaongelewa yale yaliyokuwepo.
dada, dada,
Msihamasishe watu waandamane
hebu nisikilize
Kama huna
kwa
kwanza
uzuri, kama huna
mafujo. Mnataka yani mnataka kuandamana, andamaneni nyinyi kama nyinyi, sio mnaandamana kwenye
Ngoja ni mute.
jamani.
simu. Nyinyi mko kwenye simu alafu mnaandamana, mnawatuma watu fanyeni hiki fanyeni hiki.
Mwacheni azungumze, mwacheni azungumze.
Ni kweli sio uzuri mnachokifanya. Kama kuandamana, tokeni na nyinyi muandamane. Hiyo kuandamana wenyewe isiyo kuhamasisha watu kwa mdomo tu, kwa njia ya simu. Kama watu wanaumia au watu wanakufa, kwa nini muandamane kwa ajili ya simu tu mitandaoni? Nyie mnaona ni haki hiyo? Au watu kutoka wakaenda wakaandamana, mnafikiria watapata haki?
Dada,
Dada, mwache aongee
Au mababu zetu
dada,
amalize.
waliotoka huko waliandamana mwisho wakashindwa wao wenye wao.
We mwache, mwache aongee, atamaliza.
Msibague hapa kusema huyu Mzanzibari huyu hivi. Kuna Mzanzibari CCM, kuna Mzanzibari ambao kuwa ni ACT Wazalendo. Kwa nini mnafanya hivyo? Mimi nikikwambia sijawahi kumtilia kura mtu hata mmoja, nikwambia sijawahi kupiga kura.
Ukimaliza naomba niongee. Naomba ukimaliza naomba niongee.
Lakini sasa mnatakiwa msibague wenzenu na nyinyi.
Eh.
Sasa hivi kinakuja suala la kucheka.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Sasa unaenda kwa mimi naenda kwenyewe kufanyaje?
Hata na wao wamepatwa hizo shida.
Si namba namtumia tu nani hiyo.
Hamtakiwi mbague watu.
Ah, umemaliza dada.
Ah, kuna wewe dada wewe nyinyi ndio mnabagua hapo, nyinyi kwanza mnafurahia sana ya matukio kufanyika hivi.
Nimemaliza. Naomba hebu nyamaza kwanza. Nyamaza
Jaksi, tulia basi
Wanafurahia kwa
kwanza dada, kaka.
aongee.
sababu na nyinyi mnafurahia.
Nyamaza.
Sisi hatukufurahia kipindi kile, acha uongo wewe.
Dada, hebu nakuomba nikuambie kitu.
Na Mtanganyika gani alifurahia kipindi kile?
Jamani, hebu tuongee kwanza. Naomba niongee kwanza. Dada, umesema kwamba watu wanahamasishwa maandamano kupitia simu. Kuna juzi niliongea kwamba kama ingekuwa yani kilichofanyika saizi ni kama mama au baba na mama na familia yake. Nilizungumza kitu kimoja juzi, nikasema kwamba kwa nini Mange alivyohamasisha kipindi cha Magufuli watu hawakuingia barabarani? Ni kwa sababu walikuwa wanamuona Mange anapiga makelele, kwa sababu yule mzazi alikuwa anayafanya yale mambo mzazi pale amsimama kama mzazi katika familia. Ndio narudia tena kusema kinachofanyika saizi katika
TZ, hebu kidogo TZ, TZ.
naam,
Mtu anapohamasisha kitu watu wasipokifanya hakimaanishi hakukihamasisha. Alihamasisha maandamano lakini watu hawakuitikia mwito. It's a two different issue. Kwa hiyo Mange ndo anayehamasisha haya maandamano, na kama unamfuatilia Mange clip zake, tulia kwanza, tulia kwanza, ama tutakushukisha.
subiri nimalizie, subiri kaka, nisikilize kwanza, nisikilize kwanza nimalize, hapo utajibu. Naomba nimalizie afu utajibu. Nimesema kwamba simama wewe, kama wewe si baba, timiza majukumu yako kama baba ndani ya familia. Walisha watoto wako vizuri, wavalishe vizuri watoto wako, waende shule, fanya majukumu yako kama baba, na mama asimame kama mama. Je, yule mtoto akitoka jirani nyumba ya pili akaja kumwambia kwamba wewe utendei haki, yule mtoto ataelewa?
Huwezi fananisha nyumba na tamaduni na nchi na watu 68.
Ataelewa kwamba kweli? Kwa elini, kwa elini.
Nenda tulishe matango pori hapo.
Mimi
Shuka.
Jaiva, mimi nilitaka nichangie kitu kimoja tu hapo. Nilitaka ni
Ngoja kidogo kwanza, ngoja kidogo. Wewe ukiwa na watoto wawili, watoto watatu unaweza ukawamudu, lakini nchi ambayo ina watu 60,000,000 utaweza kuwaridhisha wote? Hakuna nchi hata moja ambayo imekosa watu ambao hawana kazi. Marekani inaongoza kwa unemployment. Kwa hiyo ukisema ati utataka uridhishe nchi nzima, hakuna rais, hata Magufuli hawakuwaridhisha watu wote. Jiulize, wakati wa Magufuli ulikuwa na kibarua gani? Akaunti yako ilikuwa na pesa ngapi? Na saizi uko na pesa ngapi? Okay, endelea.
Jaiva, ujue ni vipi? Kuna ambao kuwa tuseme labda ACT mfano wazalendo au nani wanaopigania sasa hivi, mfano leo aingie madarakani mmoja basi, au kwenye huyo huyo CCM atafutwe mwingine aingie madarakani, wallahi laadhimu, wallahi thumma wallahi, hafanyi ambao kuwa wanataka wananchi.
Ngoja basi dada sisi tuulize.
So kama atafanya, mtu anapigizia apate ile nafasi tu, akishaipata nafasi yote anaachilia. Jamani, tusemeni tu ukweli, msihamasishwe mabaya. Nani atakayekuja akaweka kama sijui Amerika sijui
Sasa mimi nilitaka ni
Subiri amalize, afu tunaenda mmoja mmoja, tuendi mambo ya kujibizana, huwa haieleweki vizuri. Haya, dakika 2 malizia, alafu atakuja Kalume.
wapi sijui wapi, mnasema tu mnaongea.
kamaliza eh?
Okay, umemaliza Farad?
Mi
Ngoja.
Umemaliza?
Mimi nimemaliza.
Okay, funga mic.
Sasa mimi nilikuwa nataka nimuulize dada yangu hapa vitu viwili vitatu ili twende sawa sawa. Cha kwanza anasema watu wanahamasishana maandamano kwenye mitandao. Nataka nikwambie dada, teknolojia inabadilika. Kwa hiyo wewe ulifikiria labda tuandikiane barua au tupigiane simu za kichawi ndio watu wasikie kwamba kuna maandamano, kwa sababu hata wewe bosi wako akikutaka na kutafuta kwenye mtandao sasa hivi. Kwa hiyo dunia imebadilika, imeshakuwa kijiji. Manake mtandao ndio unaoshika kasi na maandamano yote duniani unayoyaona yameanzia kwenye mtandao. Kwa hiyo watu kuhamasishana kwenye mtandao,
Yeye alikuwa ameuliza watu wanahamasishana maandamano kwenye mtandao. Sasa jibu ilikuwa ni ndio au la?
si ndio hicho ninachosema? Yaani sasa Jaiva ulitaka watu tuandikiane barua kama zamani, sababu zamani mtandao uwepo.
No, wewe ni kama unaleta mambo ya kufutana watu. Kama hiyo ilikuwa upinge la watu hawakuhamasishwa kwenye mitandao, ingekuwa ni another point.
Ehe.
Lakini unakuja with the same same point kwamba mitandao ndio inaotumika kuandamisha watu ama
Na ndio hata serikali ikitaka kuhamasisha jambo lake nayo itatumia mtandao vile vile. Kwa hiyo sasa hivi mtandao ndio media ya kuhamasishana katika jambo lolote.
okay, poa. Okay, hiyo tumeshamaliza. Mitandao ndio inaofanya watu kwenda kwenye maandamano na announcement nyingine. Okay, tuende kwenye
Point iko hivi sister, hawa watu walioandamana sio wapumbavu.
yeah.
Hilo kwanza nataka ujue na kila mtu alielewe. Na watu waliopigwa Zanzibar mwaka 95 sio wapumbavu. Kila mtu lazima alielewe. Manake hawa watu walikuwa na madai yao ya haki za msingi kabisa.
Okay. Lock.
Umenielewa? Kwa hiyo inapofika sehemu watu wamekuwa oppressed, namna nzuri ya kidemokrasia ya kuexpress mawazo yenu na nyinyi, kwa sababu ni vikundi vya watu tofauti. Kuna watu wanakubali, kuna watu wanakataa. Kwa hiyo wale wanaokataa wana namna yao ya kuexpress, ni kwamba wakutane pamoja, wapeleke ujumbe wao, kwa sababu maandamano haya sio ya kwanza. Kuna maandamano ya dini, watu wanakusanyika kwenye dini, wanakwenda kuadhimisha kitu fulani, wanakutana sehemu fulani, watu wanaandamana, wanakutanaga jangwani kwa ajili ya vitu kadha wa kadha. Lakini wale huwa hawapigwi risasi, hawauawi na hawafanyi vurugu. Sasa ukiona imefika sehemu watu wanaandamana kwa vurugu, inabidi ujiulize, yani wewe aidha kama ni mtawala au wewe bwana Jaiva au dada Faida, hawa kwa nini wanaandamana? Yani hilo ndio swali la msingi. Ukishaweza kujua mzizi wao, ni rahisi kutatua lile tatizo. Lakini kama wewe hutaki kuwasikiliza, hawa watu lazima wataandamana na vurugu zitatokea. Na kutokea vurugu katika nchi, hakuna majibu ya kwamba mtu akifanya vurugu adhabu yake auawe. Hiyo sio kweli, kwa sababu hata mwizi akiiba tunasema mkamate, mpeleke mahakamani.
Tusijichukulie sheria mkononi. Sasa watu wanaandamana, wanaharibu vitu, wewe kama kiongozi au wewe kama mlinzi wa usalama unawapiga risasi kuwaua. Jaiva, hiyo ni sawa? Kwani kulikuwa hakuna namna nyingine ya kuwatuliza hao watu?
Haya, turudi hapo hapo. Turudi hapo hapo unaposema kwamba wanapopigwa risasi ni sawa, kwamba labda unachotaka wewe kwamba labda ilikuwa pengine wachukuliwe tu wapelekwe kama ndo kushtakiwa, labda ndo unachozungumzia wewe. Lakini na mimi narudi hapo hapo nasema hivi, wewe kama wewe umetoka nje umetoka mwanao kapigwa, umeenda zako kwa jirani, hujaenda mdomo mtupu tu, lakini kilichokutoa pale wewe ulianza kuchukua jiwe ukachukua na kisu, umefika kule kwa yule jirani. Je, yule jirani aje mkono mtupu ongee na wewe uliokuwa na silaha, ama anaweza kujihami mbele yako?
Swali umeniuliza nikujibu, si ndio eh?
Na mimi nataka majibu hapo.
Aha, la kwangu mimi hujanijibu. Wewe umejibu juu ya swali. Yaani umejibu kwa mfano. Subiri basi, mimi nakujibu.
Mimi nimejibu.
Nisikilize dada, tafadhali tunaenda taratibu. Mimi nimeuliza swali kwamba watu wanaoandamana ili watulizwe wapigwe risasi. Wewe umekuja kuniuliza swali sasa. Yaani jibu lako limekuwa katika mfumo wa swali.
Sasa ngoja nikujibu.
Haya, nijibu.
Wewe dada, jibu swali, huwezi kujibu swali.
Subiri nikujibu. Subiri nikujibu. Pale ambapo kuwa watu wametoka wameenda kufanya maandamano, maandamano wenyewe inaangaliwa ile maandamano, watu kile ambacho kuwa wanaenda hawa watu wamekuja kuandamana, wanapiga tu makelele kwamba wanaandamana, wanataka haki yao, ama wamekuja na silaha au vipi? Kwa sababu ninachojua mimi, unapoenda kwenye maandamano pale, kama unapiga kelele zako, kama unasema mwenyewe ambacho kuwa unakitaka, kile unachokitaka, wale ambao kuwa maaskari wataamua wewe kukusimamisha au kukusitisha ili lile zogo lisiendelee au kuondoa ule mtafaruku ambao kuwa utulie pale, wao watakao hatua watakaoifanya, mtapigwa mabomu ya machozi, ushanifahamu eh? Mtakapopigwa yale mabomu ya machozi ni kuhamasisha wale watu ambao kwa wako pale watawanyike, watawanyike. Je, leo nyinyi mnaanza kuchukua hatua pengine kuvurumisha mimawe, mnachukua mimawe tu, mnafanya hiki, mnafanya hiki, sasa mnaanza tena kuharibu miundombinu, mfano kama hivyo, mnachoma.
Aliyeuliza swali arudie kumuuliza udada. Naona dada hajajua kujibu hili swali. Ajibu swali kama alivyoulizwa.
Hajaelewa swali, hajui kitu anachokijibu.
Aanze ndio au hapana.
Ngoja, hajui kitu anachokijibu.
Unaona? Sasa wewe unaanza tena kutoa maelezo ya nini?
Ngoja nimrahisishie swali ili ajibu vizuri. Sawa. Nepal wameandamana, wamefanya vurugu, hatuna kesi ya watu kuuawa kwa wingi kama Tanzania. Kenya mwaka jana wameandamana kwa wingi, wamevamia mpaka bunge. Sijui unanielewa dada eh? Sikiliza vizuri.
Niambie habari za kwetu Tanzania, sitaki habari za Nepali.
Subiri. Nakupa mifano. Kuna mtu simu yake inaita, tafadhali. Huyu ni nani? Ngoja tusubiri simu imalize kuita. Umeona eh? Sijui ni nani simu yake inaita.
Leta habari za Tanzania, usilete habari za Nepal.
Nadhani Jaiva ni host.
Mimi mambo ya Nepal siyajui wala sifuatilii.
Kaduma, kuna kitu kinaitwa comprehended. Umeelewa? Ndio maana mpaka yule dada samani Jeva anasema hicho kitu, Jeva anaweza akakasirika. Ndio maana mpaka yule dada amekasirika akasema akashuka. Kuna baadhi ya comprehended skills, hata ufanye nini hapa, umwonyeshe video, umwonyeshe picha, takataa tu. Kwa hiyo yani hawezi ukashinda. Kwa hiyo cha kufanya ni kukaa kusikiliza, mpe pointi kidogo, kaa sikiliza, that's it. Lakini kusema kwamba unaweza kumwelimisha, hawezi kuelewa. Yeye anachofikiria yeye ndio hivyo hivyo, anafikiria yani kwamba serikali ina license ya kuua, serikali ina license ya kujiprotect yeye mwenyewe, hajui kama serikali ni watu.
Hatuwezi kuelewa kwa sababu mabaya yamefanyika, mabaya yamefanyika.
Umemsikia? Ndio hiyo comprehended. Oh,
Na sisi hapa, umesikia brother, tunajaribu kukizungumza hapa, kuna watu wanatusikiliza.
hawezi kuelewa, yeye kakataa kuelewa, kakataa kujifunza.
Umesikia?
Ya watu wengine wanaelewa.
Sisi huyu
Mufati kaongea jambo zuri.
tutamtumia kama ubao.
Mufati
Sawa? Huyu tutamtumia kama ubao kufundisha wengine.
Ya fundisha 35 wa juu hapo au 35 wa juu anaweza kuelewa.
Umenielewa? Ehe, yani huyu tutamtumia kama ubao.
Yani it's just
Yani tutakuwa tunaandika alafu watu wanajifunza, watu wa kaindi yake, wa namna yake watakuwa wanaelewa wapi wanapokuwa wanakosea au wapi wasipoelewa.
kaongea
Kwa sababu sio wachache, wako wengi wenye mawazo kama yake, lakini hawana nafasi ya kupanda ya kuongea.
vizuri sana.
Ujasiri huo hawana. Kwa hiyo sisi huyu tutamtumia kama ubao.
Kwa sisi huyu hatusumbui, either aelewe asielewe, hili ni tatizo lake.
Sisi tunapanda kwa ajili ya ujasiri tulichokuwa hatukitaki sisi. Msihamasishe ndugu zetu wadogo mkawahamasisha waende kuandamana, fanyeni hiki fanyeni hiki,
Kwa hiyo unataka twende wakubwa sasa.
mkatiana ubinafsi.
Kwa hiyo wadogo wasiende, ili twende wakubwa tukapigwe risasi.
Ndio tulichokuwa tunaumia sisi,
Kwa hiyo wewe point yako kwamba sasa hivi twende wakubwa tukapigwe risasi wakubwa.
hatukitaki hicho, ndo ambacho kuwa sisi hatukitaki, kwa sababu mtakapowahamasisha wende tena mtasababisha tena watu wapate maafa.
Yaani wewe na wenzio ambao hamtaki.
Hicho ndo tulichokuwa sisi hatukitaki.
Sawa, ndio hicho ninachosema. Yaani wewe na wenzio ambao nyinyi hamtaki, mnasema kwamba wadogo wasiende. Kwa sasa hivi waende wakubwa tena wakapigwe risasi kwa kudai haki zao.
Yes, of course,
Ndio hicho mnachosema.
Hatutaki muwe mnafanya hayo mambo, ili kwa sababu mkifanya hivyo mnachochea, mnachochea, mnachochea watu ambao kuwa wanawasikiliza watakaojitoa.
tunataka watu wenye akili zao. Mtoto wa miaka 15 unampeleka kwenye maandamano kufanya nini?
Kwanza dada, kata kauli ya kusema mnachochea.
Sasa nyinyi mko kwenye simu, wao wale watakao kwenda kule,
Yaani kata kauli ya kusema mnachochea. Yaani unaposema uchochezi ni kitu kimoja tofauti kabisa.
muende nyinyi
Kwa sababu hapa hii ni mijadala iko huru.
kwenye simu mnaoandamana, muende nyinyi
Unaposema uchochezi maana yake unanipa mimi,
kwenye simu.
unatupa sisi haki ya kushtakiwa kwamba sisi tunachochea.
Tunataka muende kwenye simu mkaandamane, so mwatume wale wenzenu, baadaye kutokea tena maafa tuletee tafrani hapa.
Yaani wewe basi sawa dada, tumekuelewa.
Huyo anasema kama mimi nishawahi nani kufiliwa na ndugu yangu, kachomwa kisu, kachomwa kisu cha tumbo kabisa, na nanili mnasema nifahamu eh? Hii sehemu kila mmoja anaongea tu, yupo huru. Tena nashukuru hiyo sana upendeleo kama mshauri afanye huyu afanye huyu, lakini ukweli tu msihamasishi, kwa sababu sikiliza, usisikie kuambiwa wewe toka Tanga hivi mnasema yeye tunaishi kwa mashaka Tanzania, tunafanya hiki tunafanya hiki, hicho kinatuumiza, kinatuumiza.
Lakini mashaka hajaanza kabla ya maandamano.
Kwa sababu mkisema kama mna nini mhamasisho watu wafanye tena fujo, anatokezea mengine.
Mashaka ameanza kabla ya maandamano.